Lakini fahari yake ile ya mbinguni ni mbali na fahari yake ile ya duniani ni mbali, kama fahari ya moja ya jua na fahari nyingine ya mwezi.
Asante. Hapa kuna machache ambayo tunaambiwa kuna mwili sehemu mbili. Sasa hii tuko na mwili, sisi wote tuko na mwili wa dunia. Hatujapewa mwili wa mbinguni. Lakini Mwokozi wakati atakapokuja kuna wale ambao watapewa mwili wa mbinguni. Unaposikia mwili wa mbinguni, saa hii Mungu yuko mbinguni, maana ako na mwili wa mbinguni. Malaika wako mbinguni, maana wako na mwili wa nini? Wa mbinguni. Sasa sisi naye tukipewa mwili wa mbinguni, tutakuwa na uwezo wa kwenda mbinguni. Lakini wale ambao wanakataa kwenda mbinguni hawataweza kubadilishiwa mwili. Hiyo ni kitu cha kwanza. Sasa mtu akisema ati sisi hatuendi mbinguni, wao wako na mwili wa hii dadamu. Sijui kama umeelewa mpaka hapo. Hao ni watu wenye wamekataa kwenda mbinguni, hawatapewa mwili wa mbinguni kwa sababu hao si wa mbinguni. Lakini wa mbinguni watapewa mwili wa mbinguni, ndiposa watakuwa na uwezo wa kuja mbinguni na kuja duniani. Hiyo ni kitu cha kwanza. Kama vile malaika, si malaika wako na mwili wa mbinguni, wana uwezo wa kuja hapa duniani na wana uwezo wa kwenda mbinguni kwa sababu wako na mwili wa mbinguni. Lakini wale ambao wanakataa kwenda mbinguni, wao wako na mwili wa duniani. Sasa wale ambao watakuwa na mwili wa duniani, kuna kitu ambayo Mungu alikuwa amesema kwenye kitabu cha Yeremia 4:23. Anasema hawa watu watawawa kwa sababu wako na mwili wa duniani.